Na jina langu limevuma sana. Nafikiri unaweza kuwa umewahi kunisikia, lakini niko pale Kikuyu katika kanisa la EAGT. Namshukuru Mungu kwa sababu Dodoma basi tukawa na ushirikiano, ushirikiano, ushirikiano. Lakini baadaye aliniambia kwamba anaanza kazi. Baada ya kusema anaanza kazi, tukapotezana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilinote ile namba yake, nikaanza kutafuta kwenye diary zangu, nikaipata, ndipo nikaweza kumpigia. Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana kuvunjika kwa sababu aliyetuunganisha ni yule aliye juu.
Amen.
Alafu mimi huwa sitafuti marafiki. Mimi huwa sitafuti marafiki, ila Mungu huwa ananipa marafiki.
Amen.
Nimefurahi sana na usemi wa mama pale aliyousema, asema na sio kufurahi tu, lakini maneno aliyozungumza yana kitu ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo kama ulisikiliza vizuri, naomba uyashike. Mimi sitaki kuyarudia, lakini yasikilize vizuri, ati uyashike vizuri, yatakuwa msaada kwako. Na wababa mara nyingi huwa wasemaji, sio wasemaji. Wachungaji wengi sio wasemaji, lakini najua ana vitu, huyu ana vitu. Na niwatie moyo kwamba tu endeleeni kusoma. Kama Mungu anawapa neema, endeleeni kusoma. Na kizazi cha leo hakihitaji kusema tunatumia Roho Mtakatifu. Na huo ulikuwa ni ujinga. Sisi tulipoenda chuo cha Biblia na mume wangu walicheka sana. Akasema hao wanafikiria kwamba ni kazi ya serikali, kwa hiyo wanaenda kusoma. Tulienda chuo cha Biblia. Kwa hiyo natapenda kuwatia moyo, endeleeni kusoma. Na nimefurahi kusikia mnasoma. Ila mimi nilikataa baadaye kusoma. Nilipofika digrii ya pili nilikataa, nikasema imetosha. Kwa sababu na wajukuu wanasoma. Mimi nataka kuendelea kusoma. Future ya hawa itakuwaje? Nikakatisha pale kwenye digrii ya pili. Na naendelea kufanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana watie nguvu. Sio kwamba nawapotezea muda, lakini ni kwa sababu ni mara ya kwanza lazima niseme kile kilicho moyoni.
Amen.
Nasema Mungu awatie moyo, awatie nguvu. Kazi yenu ni njema.
Amen.
Na pia Bwana ataendelea kufanya kama mtasimama pamoja na Bwana, kama mtasimama pamoja na mtumishi wa Mungu huyu,
Amina.
Bwana atafanya mambo makubwa.
Amen.
Mimi kama nilivyojitambulisha, naitwa Mchungaji Sarah Howe. Nimeokoka mwaka ule wa 1965. Nimesema ya kwamba kazi ya Mungu tulianza mwaka 72 pamoja na mume wangu, na mume wangu ametangulia kwa Bwana, ametangulia mwaka ule wa 2006, mwaka wa 2006. Kwa hivyo nipo pale na wajukuu, watoto ni watu wazima, kila mtu ana kwake. Sasa wakati mwingine nalea wajukuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wako waliosoma wamemaliza vyuo, wako ambao bado wako shuleni, wako ambao wako vyuoni, lakini Bwana ni mwema, maana anasema ongoze na kuwasaidia na kuwalea wale ambao wanakuja nyuma yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa haya machache nataka niweze nikuletee maneno ya Mungu. Nafikiri inatosha kwa leo. Sitaki kuongea mambo mengi, lakini kwa leo nafikiri inatosha kwenye ushuhuda na historia fupi.
Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Yuda. Yuda ina sura moja tu. Ina sura moja tu. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Na kichwa cha somo ambacho ninataka kukizungumza mchana huu leo ni kujijenga katika imani iliyo takatifu sana. Huo ndio ujumbe wangu. Kujijenga katika imani iliyo takatifu sana. Tumekuwa tunajifunza sana habari ya imani. Nafikiri hakuna kanisa la kiroho ambalo halijawahi kufundisha imani. Kwa sababu hata kuokoka tumeokoka kwa imani. Tulipomwamini Yesu ndipo tukaokoka, tukampokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wetu. Na tukakiri kwa vinywa vyetu tukapata wokovu. Kwa hivyo imani, neno imani kwenye masikio ya wanadamu sio geni. Lakini leo nataka tuweze kujifunza. Watu wengine wamechukulia imani kitu cha kawaida. Wamechukulia imani kama ni kitu ambacho cha msemo wa maisha. Anza kukuelezea anavyosema anapokea kwa imani, unaanza kufikiria huyu mtu anazungumza imani ipi? Imani ambayo naizungumzia ni imani ya moyoni ambayo inatokana na neno la Mungu. Maana iko imani ambayo ni akilini. Wakati mwingine wengine wanaita imani asili ambayo imejengwa ndani ya ufahamu wa mtu. Anaamini kwamba kitu hiki huwa kiko hivi. Anaamini ya kwamba tukilima, tukipanda mazao yataota. Anaamini nalala kesho taamka. Hiyo ni imani ya akilini. Lakini imani ya moyoni ni imani ambayo inatokana na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10:17 anasema, basi imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Bwana asifiwe sana. Sio kusikia tu, lakini neno la Kristo. Sasa kumbe imani inatokana na neno la Kristo au neno la Mungu. Sasa nataka tuanze kuangalia pale. Kwa nini imani inaitwa ni imani iliyo takatifu sana kwenye kitabu cha Yuda? Inaitwa imani iliyo takatifu sana kwa sababu mwanzilishi wa imani hiyo ni mtakatifu. Inaitwa ni imani iliyo takatifu sana kwa sababu neno ambalo tunalipokea ili tuokoke, neno tunalolipokea ili tupate imani ni takatifu sana. Mimi nataka niseme hivi, mtumishi wa Mungu aliyeokoka, ya kwamba neno ulilolipokea ulithamini, lione la thamani kwa sababu ni takatifu sana. Mimi wakati nilipookoka nimekaa naendelea, siku moja nikadondosha Biblia hii, nililia sana.
Nasema Mungu nisamehe kwa sababu nilidondosha kitabu kitakatifu. Lakini leo naona watu wanafungia maandazi kule. Bwana asifiwe sana. Ndio, haya ni maandiko. Tena mchungaji wenu ni yule ambaye walikuwa wanashuhudia. Roho Mtakatifu akuelekeze nini ambacho unatakiwa kuomba, na utakaposubiri Roho Mtakatifu amekuelekeza utakachoomba, utakachofanya, utafanya kilicho sahihi. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Leo nilikuwa nawasalimia na Mungu wetu ataendelea kuonekana katikati yetu, ataendelea kuwatia nguvu, ataendelea kuwafanya msonge mbele, atafanya mambo makubwa hapa katika kanisa hili, maana Mungu aliyeanzisha kazi ndiye atakayetimiza. Mungu akubariki. Karibu mchungaji.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ubarikiwe Bwana. Imba haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Utukuzwe, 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 utukuzwe Bwana. Imba utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Bwana. Oh, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe. Imba utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Bwana. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Bwana. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Ubarikiwe e Mungu wa neema. Asante kwa kutujenga. Asante kwa sababu unapenda tujijenge katika imani takatifu, ili mwisho wa mambo yote, Bwana wa milele, tuendelee kutakaswa kuwa watakatifu. Ndio maana umesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Hautubebeshi mawe ambayo hatuwezi kuyabeba. Unajua inawezekana. Ndio maana ukasema watakatifu wapendwao ni wale walioko duniani. Bwana, asante Mwokozi, asante kwa ajili ya mchungaji Howe, asante kwa Roho Mtakatifu tukuza katika maisha yetu haya Bwana. Asante Mtakatifu, pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bariki.